Kwa jina naitwa Zakaria Ernest Masaila. Mimi natokea kwenye kituo cha Yoko cha watoto yatima. Mimi napenda kumwombea Rais Magufuli aongoze wananchi wake vizuri, na pia aiongoze Tanzania nzima, na pia aiweze abebe, na pia Mungu amzidishie baraka na neema zitokazo kwake mbinguni, ili aweze kupanda juu, asishuke chini. Mungu akamwezeshe, Mungu akamuinue, na pia amzidishie siku nyingi za kuishi duniani zenye heri na baraka. Azidi kuwaambia wananchi wake, kuongoza. Yesu asifiwe. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu, maana pekee Mungu mwenye uweza. Mungu naomba ukambariki Rais Magufuli. Mungu naomba ukamtakase kwa damu yako thamani iliyomwagika pale msalabani. Mungu naomba ukamtetee na adui mwovu. Adui mwovu akaweze kushindwa. Mungu naomba akaweze kuongoza Tanzania nzima, akaweze kuinuka juu. Maana ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Baraka na neema zitokazo kwako mbinguni ziwe pamoja naye, azidi kuinua Tanzania, maana ni Mungu mwenye nguvu. Mungu naomba ukampe baraka na neema zitokazo kwake mbinguni, maana ni Mungu mwenye nguvu. Mungu usiyeshindwa jambo lolote, maana ni Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu, maana pekee Mungu mwenye uweza. Tunamkabidhi mikononi mwako, maana pekee Mungu mwenye uweza. Mungu naomba wananchi wake akaweze kuwakubali, maana pekee Mungu mwenye uweza. Azidi kuiombea taifa, maana pekee Mungu mwenye uweza. Maana tunamkabidhi mikononi mwako, maana pekee Mungu mwenye uweza. Mungu naomba ukambariki, damu yako thamani iweze kumzingira, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mungu naomba bariki familia yake, ukaitakase kwa damu yako thamani iliyomwagika pale msalabani. Mungu wetu, tunamkabidhi mikononi mwako. Mungu naomba ukamtetee, Mungu naomba ukamuinue juu pasipo na njia. Mungu naomba ukamfanyie njia pasipo na njia, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mungu usiyeshindwa jambo lolote, tunamkabidhi mikononi mwako. Mungu naomba ukambariki, baraka na neema ziwe pamoja naye, maana ni Mungu mwenye nguvu. Mungu naomba ukampe nguvu na afya, hekima na utukufu zitokazo kwako mbinguni, ili aweze kuiongoza Tanzania, maana ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Mungu naomba ukamtetee na adui muovu, adui muovu akaweze kushindwa. Mungu naomba ukamshikilia mkono kila anapopita mapito mbalimbali katika Tanzania hii Bwana, maana ni Mungu mwenye uweza. Mungu naomba ukamshikilia mkono, Mungu naomba ukamuinue juu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Mungu naomba ukamzidishie siku nyingi za kuishi duniani zenye heri na baraka zitokazo kwako mbinguni, Mungu wetu, maana wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote, maana ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo another Jehova, maana ni Mungu mwenye nguvu. Tunamkabidhi mikononi mwako hata pale alipo, damu yako thamani ikaweze kumzingira, maana ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Tunamkabidhi mikononi mwako, maana pekee Mungu mwenye uweza, maana ni Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa jambo lolote, Mungu wetu, maana ni Mungu mwenye uweza. Asante Mungu, damu yako thamani iliyomwagika pale msalabani ikae pamoja naye kila anapopita mapito mbalimbali. Mungu, damu yako thamani ikaweze kumuongoza. Mungu naomba ukaweze kumtunza, maana ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo another Jehova nikomba kushukuru, amen.
Jina langu naitwa Joseph John Ruzegama. Mimi ni mwanzilishi wa shirika la Yoko. Yoko kama mnavyoona, Young Concern kwa kifupi Yoko. Hili ni shirika ambalo mimi ndo ni mwanzilishi. Kutoka ndani ya shirika tukaamua tuanzishe kituo cha kulea watoto yatima. Lakini hiki kitu kinachofanyika hapa ni maono. Haya maono yameanza toka mwaka 2014. Nilikuwa nikiomba, ninapewa picha, nitafanya huduma ambayo itasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo nikaanza tu kusaidia watu kwa mwaka 2014 na kuzunguka sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Nimezunguka katika mkoa wa Shinyanga, katika wilaya ya Kishapu, katika wilaya ya Kishapu hiyo hiyo, pale ni Samuye Maganzo, Samuye, Ibingo pamoja na Maganzo, Kishapu Maganzo. Nikaenda paka Kigoma katika wilaya ya Buhigwe, katika kata ya Muzeze pamoja na Kajana pamoja na wilaya ya Gairo, katika mkoa wa Morogoro.
Kituo hiki kwa sasa kina watoto wangapi pengine wanaoishi na wewe?
Mpaka sasa tuna watoto 27, wa kike akiwa 7, wa kiume akiwa 20. Ya, lakini baki ya watoto mimi kulea nimeanza 2017. Lakini baki ya watoto pia ninasaidia wajane kadri Mungu anavyonibariki. Tuna wajane wastani 220, lakini nimepunguza sasa hivi nimefanya 120. 100 hao unaowazungumzia wako katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, katika kata ya Rubeho, katika kijiji cha Kwipipa, Mweza Ititu pamoja na Kisitwi. Ya, kwa hiyo na hapa Dar es Salaam nina wajane 20, lakini nina wajane watatu ambao wanapata chakula kila mwezi. Kila mwezi mnaoona unaoenda tunawapa chakula ili iweze kuwasaidia katika maisha yao. Ya, ni ambao wana hali ngumu zaidi. Wapo wenye hali ngumu zaidi, wapo takriban watu wajane 10, lakini tukasema watu wape kwanza hao watatu sababu tuko nguvu yetu bado sio kubwa kuweza kuwa na vyakula vingi vya kuweza kusaidia watu wengi zaidi. Lakini tunatamani tusaidie watu wengi zaidi, lakini tunashindwa kutokana na nguvu yetu bado ni ndogo. Kama mnavyoona hali yetu, tumepanga na tuna hali ngumu, lakini katika hiyo hali ngumu na kidogo Mungu anachotubariki tunatoa. Hata hiki ambacho leo ambacho kimekuja pia kuna sehemu ya wajane ambayo tunawapa pia. Yeah.
Kituo hiki pengine kinakuwa na watoto wa aina gani? Watoto waliofiwa na wazazi peke yao kwa maana hiyo, au watoto wa mitaani, au watoto wa aina gani? Ni magrupu gani ambayo unahudumia moja kwa moja kwa
Group ambalo mimi wakati nilivyokuwa natembea sehemu mbalimbali niliona watoto yatima ni kundi ambalo linapata shida zaidi. Ndio nikaguswa zaidi kuwasaidia hao. Muona kwa kituo changu kinapokea mtoto yatima ambaye amefiwa na wazazi wote wawili. Muona ili kumsaidia katika swala zima la elimu. Ndio maana tunachukua watoto ambao walika lile la kwenda shule. Ndio ambalo sisi tunawachukua watoto tunawasaidia kuanzia chekechea na kadri Mungu anavyombariki, kama atafika chuo kikuu ataenda ufundi, Mungu ndo anayejua.
Mpaka sasa hizi una changamoto gani ambazo moja kwa moja pengine kwa kuwaomba wadau, serikali, ungependa kusaidiwa kwa moja kwa moja, nini hasa kinachokutatiza changamoto zako?
Changamoto kubwa kabisa ni changamoto la makazi. Makazi ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kichwa. Sijajua nani ambaye atakayeweza kuniondoa hapa nilipo na kunivusha kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tumepata eneo inahitaji takribani milioni 50, lakini ambayo ndani ya hii kata ya Msigani, lakini tunashindwa kulipa kutokana na nguvu yetu ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo tunataka Watanzania na watu ambao inaoguswa na sasa sauti hii waweze kutusaidia ili tuweze kupata hiyo hela kwa ajili ya ununuaji wa kiwanja na tuanze rasmi sasa kujenga makazi ya kudumu ya watoto. Na pia tuna uhitaji mkubwa wa chakula kama nilivyokuwa nimesema awali ya yote. Nasaidia makundi mawili. Kuna kundi la wajane na kundi la watoto. Kwa hiyo ningependa nipate watu ambao watakaweza kusaidia ni kituo chetu ili kiwe na nguvu ya kusaidia zaidi watu wengine. Kwa sababu katika hali kama hii tunakuwa tunajikongoja lakini tunatoa. Je, kama tupata nguvu zaidi tutasaidia zaidi. Kwa hiyo napenda misaada iwe mingi tuweze kusaidia sana. Na nafurahi kama tutapata msaada.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.